Unaona sindano ya kushona nguo, si ya hosi ya kudunga hivi, ile ya kushona nguo.
Yeah.
Unadungwa hapa na mawe kama hii wanachukua. Okay. Unatoa pesa ama utoi? Unatoa pesa ama utoi? Ukiwa kwa balcony, ukiwa kama wanakuchukia wanaenda kwa ghorofa juu hivi. Wanapanda huko juu. Huyo ni mtu wangu wa kwa group moja, sio mimi. Mtu wangu. Wanapanda huko juu. Wewe unapita, ako kama second floor ama third floor. Wewe unapita chini, wanakumwagia maji kidogo hivi. Ukiangalia juu acid pa.
Acid.
Ukiangalia ni nani? Acid.
Mbona?
Aki sijui. Yaani nakwambia ni maisha ingine mimi na nakwambia ni maisha ingine yenye.
Mbona wamwagie mtu acid?
Si ni hivyo tu, yani pengine walikuhaja ulete dao ukakataa. Utajua ujui punishment yenye wanaenda kukufikiria wewe. Heri tu utoe hiyo dao uachane na wao. Either upeane lakini usibishane.
Acid. Nashukuru Sharon kwa kupata time kukua kwa show na najua umekuwa na siku poa.
Mm. Mm.
So leo tunataka kukuongelesha tusikie umepitia gani mtaa yako.
Mm.
So utatuelezea ulizaliwa wapi, maisha ilikuwaje ukiwa unakuwa ama ukigrow na ni changamoto gani zile ambazo umezipitia.
Mm. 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 Eh.
Yeah.
Mimi kusema kwa mimi mzaliwa wa Vihiga kaunti, ukipita Luanda kidogo, Luanda ni soko yetu. Lakini kuzaliwa nimezaliwa Busia wakati mzae alikuwa anafanya kazi huko na Mokoro. So mama nilizaliwa huko but nilizaliwa siku sijafika. Ile unasikia mimba imezaliwa siku kama bado sijafikisha miezi 8. Siku na mimba zitoka hivyo.
Eh, hata kuna wa sita, wa saba, wa nane.
Sasa ilikuwa mimi nilikuwa hivyo. Sasa
Ulikuwa umepiga miezi ngapi kwa tumbo?
I think mama aliniambia ilikuwa saba inaelekea na nane.
Nane.
Unaona? Sasa nikapelekwa nursery. Unaona? Ile mama ako hospitali sana ananiangalia. Lakini najua kulikuwa na taswishi between watu wa baba na mama wako wanaelewana. Sasa mama alitoroka hosi nikiwa na nursery, unaona? Mama alitoroka. Dad kukuja hakuna mama. Mimi niko nursery napumulia pipe. Unaona? Mama akaenda hivyo. Shosho akakuja akanichukua na dad wakanirapu vizuri nyumba ushago. Sasa nikatolewa Busia. Wapi? Mpaka Vihiga. Mimi niligrow nika survive through maziwa ya ng'ombe. Inakamuliwa direct, inachemshwa, naletewa. Nakunywa. Nika survive. Although hiyo siku yote mama hajairudi. Nimegrow nikakuwa sasa napelekwa Busia nakaa na dad. Kidogo narudishwa kwa auntie, kuna auntie yangu nini Nairobi, Kayole huko. Narudishwa kwa auntie yangu, narudi nakaa ushago kidogo tena. Hivyo maisha ikakuwa hii. Sasa nikifanya class 8, auntie yangu akaniambia kuja.
Na maisha ilikuwaje ukigrow venye ulikuwa kwa aunti yako hapo, vile ulikuwa kwa dad huko, maisha ilikuwaje?
Maisha ikuwa poa.
Mm.
Si ati ni familia iko na do.
Mm.
Ni familia inajikakamua.
Mm.
Kama dada ni carpenter, dada alikuwa carpenter. Unaona? Dada vile alikuwa carpenter, kazi ilikuwa chini. Hata nikikwambia venye babangu alikufa style ingine mbaya. Alikufa kwa nyumba inakaa ile choo. Store yake ilikuwa katikati ya town hapo. Alikufa hapo ndani.
Luanda.
Eh, Busia.
Eh, Busia, yeah.
Eh, Busia alikuwa anafanya huko. Alikufa hapo. Yaani ilikuwa aibu. Watu waliongea, wakunichekelea, walinichekelea, au nini. Lakini ilipita, mimi nilisema Mungu wako. Sasa mimi kufanya class 8 nikakuja kwa auntie yangu. Auntie yangu akaniambia mimi nitakusomesha high school. High school. Mimi nikaingia high school. Term 1 sikukuja. Term 1 sikuingia. Auntie yangu alikuwa tu ananizubaisha hivyo, ananizubaisha, ananizubaisha, ananizubaisha. Term 1 ikaisha. Term 2 ndo alinipeleka. Mimi nikaingia nikasoma 20, hiyo mwaka form 1 yote. Form 2 for term 3 nika drop. Ilikuwa jioni saa 3, auntie yangu anatoka job. Alinipata kwa stairs na rafiki yangu. Kijana, alikuwa huyo ni classmate wangu. Always alikuwa anakujanga, alikuwa anajua pale naishi. Auntie yangu alinielewa vibaya. Alisema hao ni wanaume wangu. Mimi sitaki kusoma. Unaona?
Huu ni high scholar kama wewe.
Hey.
So ni kijana pia myang.
Eh, eh, ni myoung tu.
Mm.
Hata alistu. Bado huyo kijana ana regret yeye ndo alifanya nikaachanga hata shule. Unaona?
So anti yako anawapata pamoja.
Eh, hata alikuwa ananiambia maassignment zake Ni vile nitakuja asubuhi nifanye fanye notes.
Mhm.
Kamwambia sawa, chukua kitabu we enda. Juu yeye alikuwa amefukuzwa school fees, hakuwa shule, hakuwa amekuja kuniona kulikuwa aje class. Ah, sasa anti yangu akasikia akasema hapana, huyo unanipima. Anasema ati mimi najitetea. Unaona? Ati mimi najitetea, huyo si huyo ni wanaume wa sitaki kusoma.
Hii ni form,
Form 2 sasa term 3.
lakini hata kama huyu asi aliona huyu ni kijana mdogo kama wewe.
Eh,
Hakuwa guide ama kuelekeza.
hakuwa guide kulingana na hasira ya anti yangu, ilikuwa ni alikuwa na hasira mbaya. Anti yangu ajui kuelezewa na kuelewa, ameona anarupuki. Hata kwa nyumba alikuwa anafanya hivyo. Hata anaweza kuitisha pale kikombe, usikae hata one minute. Hata umwambie naosha kwanza. Unaosha nini? Kwa nini? Unaona alikuwa mtough sana. Sasa hata saa ingine siku ingine nilikosa kwa nyumba alinipiga vibaya, akanigongesha. Unaona hapa ilifuranga mwezi. Hata ilipona, ilikuwa kitambo ilipona mwezi hapa. Nilikuwa naenda hivyo shule, niko tu hiyo form 2. Nikaenda hivyo shule. Watoto wanakuchekelea, juu uko na mlima kwa uso nini nini. Lakini sasa mimi hiyo siku anti yangu aliniambia uingii. Juu alikuwa ananiona kweli na huyo boy. Hata tukitoka shule akiwa kwa balcony huko, tukiwa chini ananiona huyo boy anaenda hivyo. Sasa anti yangu na si ati ni huyo boy peke yake. Tuko mimi huyo boy, lakini hiyo group ananiona akosangi huyo boy hapo. Sasa alikuwa anafikiria ni tunaanza mapenzi na hata tukuwa hapo.
Inaweza kwa ukweli labda wewe huyo boy alikuwa na feelings kwako, but unajua pia you guys mlikuwa wachanga, na kitu nzuri angefanya, story nao ni yako, kitu nzuri angesema angefanya, angewaelekeza, angewaambia kama ni hapana, saizi masomo, kama ni masomo ndio inawamleta hapa ni sawa, na nataka muendelee na masomo, mambo mengine ni baadaye.
Eh. Mm. Mm. Eh, eh, eh. Mm. Mm. Eh. Baadaye.
Hakusema kitu.
Hakusema, anti yangu yeye alikataa. Kazini yangu hata alikuwa na watoto, wakajaribu kumwelezea, mimi nikajaribu kumwambia kama unaona uongo twende shule. Hapana, huyo kijana sinaonanga mkitoka shule akiwa kwa hiyo group yenu mkienda hivi. Kwa nini huyu? Nikamwambia unajua, si unajua tu shule venye iko. Wewe unaweza kuwa na rafiki msichana, rafiki kijana. Sasa anti yangu aliona mimi niko na rafiki kijana, huyo ni wangu. Alikataa. Akaniambia nyumba yake nisiingie. Akapanda stairs akaniacha na huyo kijana kama amebeba kitabu. Usiingie. Eh, ilikuwa 2018.
Huu ni mwaka gani? 2018 ulikuwa form 2 2018.
2018, term 3 ndo niliacha shule.
Na unakaa young.
Mm.
You look so young, like ukisema 2018 ulikuwa form 2. Mimi nadhani 2023.
Eh. Ah ah, sasa unaona 2018 nikiwa form 2, nikiwa form 2, form 2, 2018, 2019. Ah, 2018 ndo nilikuwa form 1. Eh, na nilimaliza class 8 2017. Unaona?
Yes.
2018 form 1, 2019 form 2 ndo nilidrop.
Form 2. Okay.
Term 3 sikumalizia.
Okay.
Unaona? Sasa huyo anti yangu akakataa. Mimi kukaa hivyo mimi nikasemaje? Mimi sitaingia kwa nyumba juu ile kupigwa amepigia babangu, ameshamwambia.
Babako bado yuko?
Eh, alikuwa bado wako. Babangu alikufa. Hiyo mwaka niliacha shule, babangu naye akakufa.
Akapigia dadi.
Hiyo mwaka hiyo ingine, 2020, babangu akakufa. Akapigia babangu simu, akamwambia, Sharon sasa ni wanaume. Akapigia kila mtu kwa familia. Sasa hakuna pale utakimbilia. Utaenda wapi sasa? Ni wewe ujipa. Nyumba yake utakanyaga. Mimi nilijaribu kurudi shule. Nikatafuta huyo boy, nikaenda hadi kwa prince, nikamwambia prince, kwa hivi na hivi na hivi. Lakini anti yangu hata baadaye hata huyo principal alitumana anti yangu aitwe shule aende. Anti yangu hakuwa, alisema yako busy na kazi.
Ah.
Alikataa. Unaona? Nikasema sawa, tafanya aje? Mimi nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Ah, kutoka hapo hiyo siku usiku, si ametoka hapo. Amenifukuza kwa nyumba, nikapanda gari forward. Tao sijui pale nilikuwa na soo hapa. Nilikuwa na soo alikuwa amenipea nikule shule lunch na breakfast. Sikutumia, nilikuwa nakula za hao marafiki zangu. Mimi nimesonda tu ya. Kumbe Mungu alikuwa na sababu. Mimi nikaacha hiyo soo ndo nilichukua nikalipa forward. Mimi sijui pale naenda, mimi naenda tao, mimi niko kwa gari. Kufika tao, si gari zinakushukisha hapo TC. Nikakaa kwa varanda. Hivi. Nimekaa hapo ni usiku. Nikakaa nikakaa nikapiga mahesabu. Nitaenda wapi? Ndio hiyo masaa imeenda. Forward zinaenda zikiisha. Zimebeba zinaenda zikiisha. Mimi nilirudi kwa hiyo forward bado. Sikutaka kujua sasa nitafanya.
Mi sasa kimenikaukia ni machozi tu, machozi huku. Sina hata mi nirudi kwa hiyo forward na nikarudi nayo. Unajua sasa sikushukia vile nitoka nayo forward town, sikushukia hapo. Mimi nilirudi nayo mpaka Tushauriane, nikazunguka na forward mpaka Tushauriane. Ta. Nikasema, oh, hizi forward zinalala hapa na mimi ndalala wapi? Mimi ndalala nazo hapa. Sasa ndalala wapi? Utaenda tu kwa mtu mwambie tuende tulale nayo kwa kikuua.
Mm.
Eh, mimi nikasema ndalala kwa hizi forward. Huyo driver kapark gari vizuri. Mimi nimekalia kiti ya nyuma nimejifichilia hata sionekani. Sasa niko kadogo hata huwezi niona.
Mm.
Nyama hata hakuna.
Taka tu afunge mlango kama umelala.
Eh, mimi wafunge nisikie tu wameenda, ah, nitashukuru. Na ni kweli ile hapa mimi nililala. Nilidoze baridi. Na sina hata sweta. Baridi. Mimi nikalala. Asubuhi kufika ilikuwa saa 10. Huyo dereva akakuja. Akasema wakati wakaitisha wakaita wakaita wakaita. Huyo makanga hakufungua gari. Akafungua tu mlango akafanya fanya hivi hakuniona. Mimi nikakaa tu. Si watu wameanza kuingia kwa gari. Tao tao tao. Si asubuhi tao ni 30. 4. Tao ni 30 bob. No, na sina. Sina hata hiyo 30. Sijui hata ndamwambia aje. Na hiyo gari ndio nilienda nayo usiku. Unakumbuka?
Eh.
Eh, nilienda nayo na aliniona nikimlipa. Ile so nilikuwa nayo nilipeana 50 nikabaki na 50. Nilirudi nayo hivi na nikalala kwa hiyo gari. Ni wewe tena? Nikamwambia sina pesa. Nitatoa wapi? Mimi niko hivi na hivi. Wewe kama uko na manini unisikii. By the way yule makanga alinielewa.
Mm.
Hata alinibuyia breakfast.
Na si ati ulikuwa umelewa.
Na si ati nilikuwa nimelewa.
Eh, yes.
Eh, si ati ni ulevi sijui nini.
Mm.
Akaniona hata ni mimi ni msichana mdogo.
Eh.
Unaona? Alinihurumia kweli. Akanipeleka tena town. Twende. Mimi nikaenda. Akanibuyia breakfast town. Akaniambia sasa we after hapo we jipange. Juu akaniambia siwezi kupeleka kwako.
Eh.
Siwezi kupeleka kwangu. Juu kwangu niko na familia.
Mm.
Unaona? Mimi kenye nimekusaidia ni kama utasikia njaa, masaa ingine kuja uniambie hapa, mimi niko hapa nitakubuy. Sasa mimi nikajua wewe ukisikia njaa ni hapo. Shui, sasa saa 7 ikafika. Ndio huyo mimi. Unajua sasa nimetoka wapi? Nimetoka OTC. Hiyo wakati OT, ile building iko imeisha.
Yeah.
Iko imeisha, iko na hiyo net ya green.
Eh, hii business center iko saizi.
Eh, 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 hiyo.
Eh.
Iko imeisha. Nilikuwa hapo chini. Nilikuwa hapo chini. Kivuli kingine ukienda na hizi gari za Namanga zinabebea.
Eh, naikana.
Niko hapo, eh, naekana. Nimekaa hapo kwa hiyo kivuli, mimi na relax tu, mdomo imekaukia hapo, sitaki kujua. Sasa nitafanya aje? Nikikumbuka tu anti yangu, nikikumbuka tu venye wameniset, hata kuna mtu naweza ambia. Nikasema sawa, ule mtu alisema aje, sasa hapa ikifika nimtafute. Mimi nilienda, kwani nikamwangalia, akaniona, kuja. Akanipeleka hoteli ingine na kwa tu hapo karibu na Forward. Akanilipia hapo mchele na maharagwe. Mimi nikakunywa nikakula maji. Asanti. Nikarudi tena hapo chini kwangu tu nikakaa tu. Sasa nawaza nitafanyaje? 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 Kitu akili ikakuja, ingia Muthurwa. Mimi nikaingia Muthurwa kusaka wera.
Kabla uingie Muthurwa, acha nikuulize.
Mm.
Huyu jamaa alifanya ukapata shida. Ange kusaidia uende kwao kukaa kidogo?
Sasa anisaidie kwao na hata yeye ni student, ako form tu kama mimi.
Si ako na kwao?
Ako na kwao. Mi sasa tusikie.
Si angeambia wazazi wake uko kwa shida?
Sasa yeye hiyo siku venye tuliachana hivyo.
Mm.
Yesu alitoroka vile aliona anti yangu akaenda akamwambia wewe enda tuonane kesho shule.
Sababu kuonana tena.
Hatukuonana. Na ndivyo mimi nilitoka nikajitoa.
Mm.
Sasa hivyo ndivyo tuliachana hivyo. Hata yeye vile nirudi kuangalia rafiki yangu nasikia alirudi kuregret kenye ilinihapenia na ni yeye alifanya.
Mm.
Na hata ikuwa hivyo. Kijana mdogo, tulikuwa wadogo, hata tukua anti yangu alielewa vibaya, mimi niseme tu hivyo. Sasa nikarudi tu Muthurwa. Si nikaenda Muthurwa. Nikatafuta kazi nikapata. Ya kufanya nini? Ya kuuza manguo. Unalipwaje 250? Zile manguo zinakuwa za botiki kwa Muthurwa ndani.
Eh.
Aya, unaambiwa aje? Uforce customer by force. Hata alikuwa anaenda hivyo mvurute, kuja hapa wewe. Kuja unuvae nguo kwani. Wewe donga ako hapo. Wewe uongee na customer. Wewe uongee na customer. Eh, sasa hiyo hujaifanya hiyo job, unatetemeka, una sweat.
Unalipwa 250 kwa siku.
250. Na nilifanyanga tu hiyo job hiyo siku na ni hiyo siku. Na sikuwa na sweater. Vile nilipwa jioni, niliendea trench coat. Hapo tu OTC trench coat ya brown. Nikaweka kwa mwili, nikabaki na 100, hiyo trench coat ni 200.
Nikabaki na 50 bob. Nalipwa 250. Nikabaki na 50. Hiyo 50 nikasema hiyo ndo nitakula supper, sitakujua.
Utatumiaje 250 kununua nguo na
Sasa sina sweta, sikuwa na sweta yoyote na nimeona hiyo trench coat na imenipendeza.
Oh.
Nijivalie tu ndani nikae tu nisisikie baridi. Mimi nilichukua. Sasa sina akili imeruka wewe. Hata uko na ya kufikiria hivyo. Wewe unachukua unavaa kwani hiyo 50 bob mimi nikaenda pale Muthurwa nikakula supper. Nikakaa hapo sasa, nikarudi tena hapo kwa varanda, nikakaa tu nikajiwazia hapo. Nikashindwa sasa nimeshafutwa kazi, ndafanyaje? Ndafanyaje sasa? Nitaenda wapi? Sasa nikapata na nani? Msichana mwingine hapo. Akaniambia wewe usistuke. Wewe tuende utafute kazi. Kazi ye wapi? Akaniambia kuna ingine huku hivi Gikomba ya hoteli, twende. Mimi nikamfuata, sitaki kujua. Ilikuwa kesho yake. Juu mimi niliambia huyo makanga mimi nitakuwa nalala kwa gari yako. Mimi jioni ukifika ujue tu mimi unisaidie hivyo. Sasa tulielewana na huyo makanga na huyo kadere. Nitapata nalala kwa hiyo Ford. Walinikubalia kuliko niende niteseke huko watu wanishinde. Unajua tena mwanaume akiona ataona wewe unajiuza kuja hii, unaona?
Yeah.
Na kuna magonjwa saa hii.
Yeah.
Walinishikilia tu akaniambia wewe kuja fika jioni, wewe kuja hapa tuende na wewe ulale, ukilala ubaki ukilala kwa gari. So ikakuwa kama mimi ni watchman wa hiyo gari. Kaona nawangojea gari hivyo tu. Nikaendelea tu. Nikasema wamenivuta hapo kurudi hiyo kazi yenye nilikuwa nimeajiriwa hiyo ya 250, mwenye hapo hayuko. Unaona? Ati nikiuliza hiyo neighbor yake anasema ati aliamka hiyo usiku tu alitoa vile ulilipwa, si ulilipwa 6. Nisikia amefunga virago, amefungua boutique Isinya. Sasa kazi hapa hiyo boutique haiko, ni utafute kazi ingine. Mimi niko mtaa. Tafanyaje sasa tena? Kazi ndio hiyo imeenda. Mimi nikiwa tu hiyo nikasemaje? Mr. nini? Mr. Kata. Mimi nirudi kwa rafiki yangu nasoma naye. Nilirudi. Kama huyo Waithera alikuwa classmate wangu msichana. Nikamwambia nifanyaje sasa? Mimi shule ni hivi, mimi siwezi kama. Ndivyo nikamwelezea. Akaniambia kuja nikupeleke. Tuishi kwa kwetu. Nikiwa kwa kina Waithera. Unajua sasa ni wapi? Maisha sasa ishasonga wapi? Soweto Kidimbwi. Huko ndani. Sijui huko. Kukaniingia kwa kina Waithera. Mamake hakukataa, tulikaa tu naye sisi mademu wawili, mamake, babake.
Waithera pia anaenda shule?
Yeye anaenda, lakini yeye ako kwa ile group ile mbaya ya Soweto. Si ndo alinijoinisha huko. Mimi
So we pia unaenda shule ama wewe unabaki?
Mimi niko kwao. Mimi nishatoka shule. Sasa tangu nikutane nikosana na aunti yangu.
Yeah.
Shule si niliacha hivyo. Mimi sasa ni Waithera.
Sasa unakaa kwa kina kwao, anaamka anaenda shule anakuacha.
Wananipea tu kwao. Ananiwacha. Namwambia hebu niambie. Sasa atakuja atakuwa analeta zile notes saa zingine nachukua nasoma soma, hata saa ingine iziingia akili iko mbali. Na nikaachana na hiyo masomo. Nikasema sawa acha ikae. Nikiwa kwa kina Waithera nikapatana na boy. Huyo boy hata alikuwa tu hiyo shule nasomea. Unajua sasa hiyo shule ilikuwa Kayole, ilikuwa inaitwa Brilliant. Imebeba watoto wa huko chini wote. Yani wale watoto wasikii huko Soweto. Huyo boy alikuwa kwa hiyo shule. Yeye alikuwa form 4. Unaona? Mimi niko form 2. Huyo boy akaniambia kuja tukae naye kwa hii nyumba yangu. Sasa mama Waithera nimeona kama amechoka na watu wengi. Mimi nikasonga kwa huyo boy, si nikaanza maisha. Huyo boy mimi nikaanza tu.
Wewe ukaanza maisha gani? Kama bibi ama maisha gani?
Hapana, si kama bibi, kama rafiki yangu. Sasa alikuwa amenichukua kama rafiki.
Inawezekana.
Sasa sikia ndo naenda. Mimi nikaendelea kukaa kwa huyo boy. Tukakaa tukakaa urafiki tu, tukakaa tukakaa tukakaa. Nikiwa hapo hivyo nikapata ball.
Kama kawaida.
Nikapata ball na mimi nika accept.
Nilikuambia.
Nika accept. Nika accept ball.
Yeah.
Lakini kumbe boy ni mwizi na sijui. Boy ni mwizi. Ya hizo magang zote za huko chini yeye ndo komanda. Na anasoma. Bangi anazirolea kwa nyumba nikiona. Tunazivu kama venye tunataka. Anazivuta.
Hadi wewe.
Kwani? Sasa utafanyaje na umejipata sasa uende kwa wazungu? Utaishi kama wazungu wenye wanaishi hivyo.
Eh, you do what Romans do ukienda Rome.
Hivyo eh. Utaishi kama hao.
Utasema sijui nini, itabidi uende na maisha kama ya watakuuliza kwani wewe ni nani? Bangi anaziroli hapo na hizi maloko, hizi mashashi anaziuza. Anajua venye anauza. Asubuhi ikifika anaenda shule. Mimi ananiacha kwa nyumba. Yeye anaendelea na shule tu. Shule yeye anatoka saa yenye anataka. Unaona? Yeye angojangi ati 5 atatoka shule ameshasoma tu ameenda nyumba. Ah, yeye hata saa 9 yeye ametoka amekuja kwa nyumba saa 7 yeye angojea ati saa yenye watu watatoka shule ndo tunakuja. Yeye matime yake anatoka saa yenye anataka anakuja anipata. Tukiwa tunaishi naye hivyo nikapata ball. Pata ball. Huyo boy nilikuwanga namuuliza daily usiku unaenda wapi? Ananiambia aje, mimi naendanga kwa mum, kukakaa kwa mama alafu nakuja kula. Unaona vile alining'ora? Anakuja na 20 lita ya mafuta mzima hata haijafunguliwa. Ah, mamangu anafanyanga kwa oria. Unaona vile anani challenge? Mimi sijui. Mamangu anafanyanga kwa oria, sijui babangu sijui nini. Yaani alikuwa anani challenge tu hivyo, unaona? Mimi na mimi mafuta pesa niko nazo wewe, hata aunti yangu sasa simtambui, kwani maisha iko London wewe. Bei ikaendelea, wewe bwana leta vitu. Mimi sasa kuna siku nikamsikia wanapangana. Nikiwa ndani ya nyumba, unajua tule tunyumba twa Soweto tu mabati kwa chini.
Mm.
Nikasikia wanapangana. Sasa tukienda hivi hiyo duka sijui aje aje, nikamuuliza aje mnaenda wapi? So niambia wewe unaenda kwa mamako kula sijui kufanya fanya nini, kuwatch TV sijui ni nini alafu rudi ulale. Juu mamake kama sisi nyumba yake ilikuwa hapa lakini mamake ndo alikuwa anailipa. Lakini yeye hataki kuonyesha mamake anaweza ilipa. Juu mamake atamshuku. Mamake analipa hiyo nyumba. Na mamake anakaa nyumba ingine huko chini huko huko side za huko. Sasa mamake hajui niko huko ndani. Hiyo miezi nimepata nyumba, mimba, mamake hajui, hajaambia mamake. Mimi niko tu huko ndani. Mimi nikaendelea kukaa kukaa kukaa. Hiyo boy nikasikia wamepangana. Mungu alitaka nijue ukweli yake. Nikasikia wanapangana. Nikasikia. Mimi nikaacha wameenda mission. So akaenda mission. Mimi nilijua huyo hajaenda kwa mamake. Huyo kuna mission ameenda. Nikangojea arudi. Ulienda wapi na nisikia mmebanja hapo nje. Sijui mnasema nini nini, sijui duka, sijui nini. Uko sure si wizi unafanya? Ah, mimi si wizi. Ai, mimi wizi hapa. Alikataa. Alikataa. Akanificha, akanificha, akanificha. Nikaendelea kulea mimba, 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 nikaendelea. Nikaendelea tu kulea mimba na hiyo pesa za wizi. Mimi nilijua tu ni wizi lakini roho inakataa. Ananiambia aje? Alikataa kuniambia, nilijaribu kumbembeleza. Huyo mwanaume alikataa kuniambia ukweli kama yeye ni mwizi. Ananiambia mimi pesa zangu ni za bangi nauza hapo kio. Mimi siwezi ibia mtu. Na akakataa. Nikasema sawa kama ni hivyo. Nikamwambia mimi sitaki kula kitu ya haramu, sijalelewa hivyo. Niambia hapana. Siku moja nikasikia wanapanga njama tena, nikasikia wanataka kuua mtu. Nikasema wewe kuua mtu. Hiyo hapana, hiyo lazima nimuulize tu sai kabla hajatoka. Nasikia mnasema mnataka kwenda kudunga mtu huku, sijui masindano huku, mgongelee kama sijui vile Yesu alisulubishwa. Yaani watu walikuwa na yaani maisha ingine mbaya. Kweli wakapanga. Mimi nilimuuliza akasema hapana, mimi siwezi fanya kitu. Akaenda hiyo mission. Si akaenda akarudi tu. Arudi saa 9. Mimi nimelala. Namuuliza saa 9 mpaka saa 9 saa hii uko tu kwa mamako. Umekaa tu mamako amekaa hapo mko naye hapo mpaka saa 9. Unibebi ufala. Ai babe, siwezi. Unaona mimi niko na mtoto wetu ni hivyo hivyo. Eh, sawa. Mimi nilivumilia, nikavumilia hapo ndani, cha niko na mimba. Mamangu, unajua hiyo wakati sikuwa nimejua mamangu, sijalelewa na mama. Si nimekuambia mama kumbuka alinizaa kae, sijajua mama.
Kaenda. Mm.
Dada yako, ndio dada yako. Fika tu
Huyo anti yako pole. Huyo anti yako ni wasaidia mama ama dad?
ya dada, mama ananga mtu ni sita ya babangu.
Okay. Ni sister babako.
Nikasema mimi sasa hapana. Kama huyu ni mwizi. Kama leo wanasema kuwa huyo mzee wamemdunga dunga, na kweli walimdunga, wakamdunga hivi, wakamdunga huku, wakamdunga. Mimi si mimi, ni hao. Unaona? Mimi si mimi, ni hao. Hao ndo walikuwa wanaenda wanadunga dunga, wanaua watu, wanawarusha huko kwa maji huko chini, wanawaibia. Niko jaribu kumkataza, hataki kunisikia. Nikakuja nikaambia Waithera, nifanyaje? Nifanyaje sasa? Juu boy niko na mimba, ndio huyo anaiba.
Si atakuja kufa tu bure sai sai tu. Na hata mimi nani ataka na huyu mtoto? Na yeye ndo nategemea. Hata ili basi, hata hiyo shule aliacha kufanya hiyo form 4. Aliachana nayo. Akasema yeye sasa ni baba. Akakataa mambo. Atakuwaje baba na anasoma? Ushaona baba anasoma form 4.
Mm.
Alikata hiyo shule. Sema sawa. Basi tunakaa kwa nyumba. By the way tulipendana. Lakini yeye akakataa kuniambia ukweli wake kaa yeye ni mimi nikuja kufind out mimi mwenyewe bila yeye kuniambia.
Mwezi. Mm. Mm.
Ai, kakaa kakaa kakaa. Kaambia Waithera nitafanya aje? Wewe alikuwa rafiki yangu, deskmate hapa hapa.
Mm.
Hata nikikula Waithera alikuwa Mkikuyu.
Waithera. Huyu mwenye ulienda kuishi nao.
Eh, alikuwa rafiki yangu.
Oh, so Waithera ukiishi na yeye
Ni neighbor. Ni neighbor hiyo area.
hukwenda, yeah, but like ile time Waithera alikuwa anaenda shule akikuacha kwao, ni shule yenu ndio ile ulikuwa ndio alikuwa anaenda.
Eh. Hmm. Ile tu Brilliant hiyo.
Aha.
Eh, tulikuwa tu ka group kamoja tu hiyo shule.
Yes.
Eh, hiyo basi.
Mm, mm.
Sasa nikamwambia Waithera nifanyaje mimi? Tu huyu nani Alexi amekuwa hivi. Wewe mwenyewe unajua ni mwizi na wewe mwenyewe huwezi niambia na wewe ni rafiki yangu. Ananiambia baadaye siwezi kuambia juu hiyo naye ni kazi ya hiyo ndo kazi yetu.
Hadi Waithera.
Eh, Waithera ni group moja hapo.
Mm,
Wewe hawezi niambia kama wanaendanga mission na huyo msichana na huyo boy.
mm, mm,
Eh, Waithera akaniambia sasa fanya hivi. Wewe itabidi tu uende home. Namwambia niende home kwa nani? Naenda kwa mamangu, kwa babangu, kwa shosho yangu ama naenda kwa nani? Na wote nikijaribu tu kufikiria moja, washaambiwa mimi sitaki kusoma, mimi nimeoleka, nimeanza mabwana na anti yangu ashawaambia maneno yote, siwezi rudi huko. Eh, unaniambia niende wapi? Na niko na mimba. Akaniambia weka tu kwa Alex. Mimi sasa nitaenda, siende baba mtoto.
mm.
Mimi nakwama hapo. Eh, mimi nikasukuma maisha, nikasukuma. Nikajifungua. Kujifungua,
Ilikuwa aje kujifungua?
nikajifungua tu,
Kulikuwa na mipango like mlikuwa mmetafuta kasha ama ka NHIF, ulikuwa unaenda clinics?
hakuna cha sha ya nini. Eh, kliniki naenda lakini kujificha. Juu sasa mimi hiyo area wananijua niko nasoma Brilliant, tena niko na mimba.
Eh,
Sasa hiyo nikitoka shule ninajificha mbio mbio asubuhi, wakienda shule naenda kliniki mbio narudi shwi kwa nyumba. Sitoki. Mi nikaenda nikajifungua. Kujifungua kitu ikaniambia hebu, dereva kaniambia tuende tupitie hivi stage 17 tukipanda hivi tukienda wapi? Soweto. Sasa nimejifungua.
Umejifungua mko na nani hospitali?
Hakuna. Sasa huyu Waithera peke yake akasichana Alex yeye si ni mission yake ni hiyo ako yeye alikuja tu kuniona once kwa hospitali akaniambia nimepigiwa simu narudi.
Wewe na Waithera peke na Alex?
Akaleta zenye alileta hospitali.
Waleta vitu fulani.
Eh, vitu sasa kuna pesa za uwizi.
Mm. Aleta nini?
Eh, pesa iko.
Aleta nini?
Aleta hiyo diaper dozen, aleta tunapi nini nini.
Mm.
Kitu yani shopping tu ya mtoto.
Ah, kumbe alikuwa anajaribu.
Eh, alijaribu, alijaribu.
Yeah.
Ai, kukakaa hivyo. Nikiwa huko Alex Waithera akaniambia tuende unisindikize, tuende hivi stage 17 niangalie ki. Si mimi nikaenda nikapatana na kazini yangu mwenye pale nilikuwa nakaa.
Wa anti yako.
Eh, mtoto anti yangu. Tulikuwa tunaishi nao wote hapo. Nikapatana naye. Akaniambia Sharu uko na mimba. Nikamwambia shh, usiambie mtu.
Hii ni mimba naona ama ushajifungua?
Ah, niambia ni Sharu ulikuwa na mimba na ama ulitoka home na mimba.
Eh. Mm.
Ulitoka kwetu na mimba. Nikamwambia mimi sikutoka kwenyu na mimba. Aje. Akaniambia si naona uko na mtoto. Aje. Nikamwambia hii ni mpango ya Mungu. Mimi nikamuelezea. Akaniambia unanielezea hivyo na babako amekufa. Kwisha mimi. Ati babangu? Babako amekufa hujui? Nikamwambia nani ataniambia? Ujipange uende uzike babako. Unaona, ujipange uzike. Sasa hiyo niko matanga, nikamwambia baba amekufa lini? Siku tatu, 3 days ago ako mochari Busia. Usiambie auntie. Ah, nikamwambia utaambia auntie umeniona na mtoto? Akaniambia yes, nitamwambia. Kwani unaogopa? Wacha wajue ukweli. Sasa utaficha hadi lini? Eh, mimi nikasema, nikaambia huyu boy, unajua nimekutana na kazini yangu, ameniambia mzae amekufa. Mimi nitakwenda kuzika mzae. Mimi nifanyaje? Mimi mzae wenyewe hakukataa, alinitafutia fare. 10K pesa iko.
Hey,
Shh. Mimi nimeshika 10K naenda home.
una mtoi.
Eh, kwanza na mtoto kadogo.
Acha sasa wewe ni siku ngapi tangu ujifungue?
Unasafiri.
Wiki moja, one week.
Ulikuwa na nguvu?
Sasa utakaa kwa nyumba, utafanyaje nani? Na babako unasikia anazikwa tarehe fulani, unafukwe hapo. Na wewe ndo mtoto peke yake. Sasa niambie kwa ile mkutano waite mtoto wa marehemu hayuko na niko. Ilibidi niende hivyo. Mgongo igano, unajua venye safari huko ni mbali.
Yeah, I know.
Unaona hiyo mgongo hapa inauma, mtoto hajapona.
Mm. Inauma.
Mimi naenda. Nilirecover tu hivyo
Ulienda safari peke yako?
Peke yangu. Mimi sikutaka Waithera aende kwetu. Hata angekubali. Yaani hata atakubali na jioni mission ya pesa inaivana. Haizi kubali.
Ukabeba mtoto peke yako.
Nikabeba hivi, nikapewa pesa na mama. Hata yeye ndiye alinipeleka mama kwa gari akaniambia, "Babe, fika salama.
Wow.
Zike babako urudi." Mimi nikaenda. Kuenda nikapatana na anti yangu, huyo mwenye nikosana naye, anti yangu mwingine.
Kila mtu.
Kila mtu tukakuta, mimi nikamwambia, wakaona niko na mtoto. Wenyewe wakakasirika. Sasa nikaingililiwa hivi. Wakasema hapa kuna matanga, ongeeni polepole. Baada ya matanga tutakesi.
Mm.
Tukazika buda. Kesho yake tukajiita mkutano wote. Sharo, anza kuelezea vile kulienda. Wewe na anti yako hapa, endelezea. Mimi hivi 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 kwa hivi kwa hivi, mimi nikaelezea. Wakajam, mimi nikaambia sawa. Mimi mnajam.
Wakajam na wewe.
Wakajam, mimi nikaambia sawa. Mimi niko kwa gari, bye.
Ulienda the following day after kuzika baba?
Nilienda. Sasa tumejamiana leo hatusikizani, ni mdomo tunarushiana. Mimi mwenyewe nguvu sina.
Na shosho?
Shosho hata yeye amejama amenya, shosho hata ananiangalia tu hivi. Ashindwa ataongea nini?
Pia amejam na wewe.
Shosho ana mambo. Ni anti zangu wako na mambo.
Si ungekaa na yeye kidogo?
Na ni hao ndo wanampea. Hmm?
Ungekaa na yeye kidogo.
Anti yangu, singekaa hapo na wao juu, au wako hapo. Anti zangu wako hapo, nao ni wakubwa wangu. Hakuna kenye naweza ongea hapo kuhusu. Hao ndo wanapea shosho ombea. Sijui msichana hivi hivi hivi. Unaona tu maisha ikakuwa hivyo. Mimi nilirudi Nairobi by the way. Nikarudi kwa baba mtoto. Unajua baba mtoto si akoko, bado anaendelea tu na uwizi. Asikii. Mimi nirudi kurudi vile nirudi kutoka ushago nikamwambia je huyo, nikamwambia je baba mtoto, kama kuna kitu unanificha uniambie. By the way hata home nikienda matanga nilipewa 20 lita ya mafuta nipeleke shopping. Shosho yangu aliona wewe msichana wangu eh. 20 lita sukari ndo hiyo. Nani mimi nimefika na katoto. Kumbe akajua mpaka sasa shosho yangu ajuangi. Mpaka sasa ajuangi.
Ajui pesa yake kumbe labda mtu alinyongwa Korogocho.
Ajui. Na mimi mwenyewe sina makosa kweli hata kama nilichukua hizo vitu. Mwenye amekuletea amekwambia mamake ametoa kwa oria, anafanya kwa oria, sijui kwa kampuni, sijui nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Sukari anasema mamangu anatoanga shopping. Pesa anasema hii. Mimi nikamwambia sawa, kama hujaiba ni sawa, mimi nimechukua. Mimi sijaiba hata mimi.
Mm.
Unaona, mimi nilichukua nika accept tu hivyo, unaona? Mimi nilichukua sawa. Mimi vile walijamu hiyo home, mimi nikarudi Nairobi nikapatana baba mtoto, huyo baba mtoto. Nikamwambia mimi nimerudi sasa tuendelee vile maisha. Mimi nirudi kumface. Nikamwambia niambie tu kweli. Venye nakuona ndio bangi nilijua unauza. Ni sawa hiyo. Ni part ya kutafuta pesa. Lakini kama unatafuta pesa na njia nyingine, surely mamako anaweza kupea hizi pesa zote. Kweli? Hapana. Niambie tu kweli. Baadaye huyo boy alikataa. Huyo boy alikataa. Alikataa. Akaniambia mimi si bangi. Unaniita mwizi sasa, si ndio? Akataka tukakosana sasa.
Anakugeuzia.
Unaniita mwizi aje? Mimi unataka kusema mimi ni mwizi? Hadi analia. Kumbe ni yeye ndo wa. Nikasema kumbe hata mimi naekelea huyu si mwizi. Wai, nikaanza kumbembeleza tena, nisamee, ulimi imeteleza, nisamee mimi sitarudia. Baadaye ikakuwa hivyo. Kufika hapo akanifukuza.
Mm.
Si ndio?
Na mtoi.
Si ndio? Alinifukuza. Sasa nitafanya? Juu nimemwambia ni mwizi. Mimi nikarudi kwa kina Waithera, niko na mtoto. Waithera nifanyaje? Nifanyaje? Huyu mtu amenifukuza tena na mtoto, nifanyaje? Akaniambia we rudi hapo. Twende. Twende ndaongea naye. Akanibembeleza tukarudi tena. Tukarudi tena. Ndio nimemrudisha. Sitaki mambo mingi, nikakaa hapo. Tukakaa wiki tuongei kwa nyumba, hakuna kubanja na mwingine.
Lakini unapika.
Lakini napika juu nimemuita mwizi tu. Na ni ukweli.
Unampika, unampea chakula.
Nampika napea tu chakula, mimi sina ubaya. Hata yeye mapesa ananipea.
Na analeta chakula.
Lakini kubanja, kubanja hakuna. Ni kimya kimya. Hakuna kuongea, unaongea nini? Umemuita mwizi. Wewe kwanza uliniita mwizi.
Na mnashare bed.
Na tunashare, na hakuna kuongea kimya hata.
Yeah.
Hakuna.
Mtu yake akilia usiku anamshughulikia.
Atalia usiku wapi na hayuko.
Oh, so usiku ulikuwa lonely kwa nyumba.
Hayuko. Peke yangu, naongea na katoto kangu hapo. Namwambia nyamaza, mimi pia nawasha ngwai.
Eh.
Mtoto ako hapo. Mtoto hata nilikuwa namwambia hata wewe grow ufuate hii uvute sawa, grow uvute. Unajua vile naambia mtoto.
Hata hiyo moshi ilikuwa ishampiga pia.
Hata alizoea. Alafu kilikuwa kijana.
Ulimpea jina daddy ama unamhitaji?
Juu nilizaa baba kwa juu hiyo siku huyo msichana akiniambia babako amekufa 3 days na nilikuwa nimezaa after one week.
Lakini mtu huyo uko ushampea jina jio si, osi kabla discharge mtu anaandikwa jina nini?
Nilikuwa nishampea jina lakini mimi nilijua nimezaa baba yangu tu. Si ndio?
So jina mtoto?
Jina ilitoka kwa kina huyo.
Zote.
Zote. Sio mtoto ni Mkikuyu. Huyo mwanaume alikuwa Mkikuyu. Nilimpea jina iko ya Wakikuyu.
So hakuna tia ulimpea jina daddy.
Alimpea jina.
Hiyo.
Nikumpea lakini mimi upande wangu vile niliona kama mimi upande wangu vile baba alikufa niliona kama nimezaa mzae. Lakini nili nini tu.
Yeah.
Sasa Waithera alinirudisha, hakuna kubanja kwa nyumba, ni mission tu huko yeye usiku hayuko, uwizi zake. Mimi nikajua ni mwizi. Mimi nilijua, Waithera aliniambia kweli ni mwizi. Hata yeye anakuambia anaenda kwa mamake ni uo. Nikamwambia Waithera, umengojea nimebeba mimba, nimezaa, ndo unaniambia ni mwizi. Why? Sasa ndo unaniambia, si ungeniambia mapema hata ningekuwa nimejitoa kwa huyu mtu, singeshika mimba yake, ningekuwa kwingine. Kwa akaniambia Sharon, najua vitu zina happen lakini mimi niliogopa kukuambia. Nikamwambia usijitetee, ni hivyo ienda. Sasa kaendelea hivyo, kaendelea hivyo. Vile tulikosana naye, tukarudi kwa nyumba. Huyo hiyo group ya Gaza hivyo, kuna group siku ile sote kulikuwa Gaza, kuna tu group tungine tu tuwao, tu group tungine huko ndani ndani. Sasa walikujanga wakaungana. Sasa kukakuwa na msako. Kuna msako ya kwanza ile happen tukiwa na Waithera. Mimba yangu ilikuwa imeonekana vizuri, tukapelekwa post. Kuna karao sijui alikuwa anaitwanga nani. Unaona nywele? Unaenda kawa ni demu, unanyolewa kipara, uko na nywele unashikia hapa. Unanyolewa kipara yote na unapigwa nyaunyo moja. Shhh, ukienda.
Ukuungana nao?
Si tumeshikwa. Kuna kamsako kalikuwa.
Oh. Ah. Utanyolewa.
Sijui unaelewa kama unanielewa.
Eh, eh.
Kuna kamsako kalikuanga hiyo nini unajua najuanga pale ni base ya Mogoka. Pale inakuanga base ya kitu fulani.
Yes.
Hapa kuna kuanga, unaona sasa kunakuwa na msa.
Yeah.
Sasa si tulichotwanga na Waithera na nani hivyo tu tukachotwa watu wengi.
Sawa.
Sasa wanawake kenye discipline walikuwa wanapewa kwa hiyo post ni nyaunyo na kunyolewa. Unainamishwa kichwa na makasi, unanyolewa nywele, unaona ikianguka. Unaweka mgongo, unawekwa yako ukiishia.
Nywele umefuga miaka 5.
Umeshukia pesa, unaona ikienda ukilia. Unalia, unawekwa nyaunyo yako ukifanya nini? Sasa hiyo punishment sisi tulikuwa tunapewa kaa dem. Ndio tuache tu tuguru. Yani warning.
Yeah.
Warning ya kina nani sisi? Ziliriadua kitambo na tutambui.
Zili?
Ziliriadua sisi, unatupiga.
Ziliriadua. Kuriadua ni?
Yaani bangi iliingia kwa kichwa ziliadua tutambui nyaunyo. Hatutambui nyaunyo hata karao tutambui.
Yeah.
Unaona? Sasa mimi nikarudi. Karudi. Sasa hiyo kuna msako sasa ilikuja sasa ya pili kubwa sana. Hata ilikuwa hadi kwa news. Nakumbuka ilikuwa hata kwa news. Sasa hiyo msako ilikuja, nilikuwa kwa nyumba na mtoto. Si mimi niko kwa Alex. Niko kwa nyumba, Waithera hakuenda shule. Shule zilikuwa zimefungwa. Basi sasa msako ikakuja. Gaza versus polisi. Tu group tungine wameanza kusaidia Gaza, wameingia huko. Huyu wangu ako sasa tuko kwa nyumba kitu saa 5 mchana. After nimemuuliza kwa nini waliua ule mzee wakamdunga dunga vitu huku.
Eh.
Unaona? Kwa nini walimuua wakamdunga dunga vitu? Ai, unaona sindano ya kushona nguo.
Yeah.
Si ya OC ya kudunga hivi, ile ya kushona nguo. Unadungwa hapa na mawe, mawe kama hii wanachukua. Okay. Unatoa pesa ama utoi? Unatoa pesa ama utoi? Ukiwa kwa balcony, ukiwa kama wanakuchukia wanaenda kwa ghorofa juu hivi. Wanapanda huko juu. Huyo ni mtu wangu wa group moja, sio mimi. Mtu wangu. Wanapanda huko juu. Wewe unapita, ako kama second floor ama third floor.
Wewe si unapita chini, wanakumwagia maji kidogo hivi. Ukiangalia juu acid pa.
Acid.
Ukiangalia ni nani? Acid.
Mbona?
Aki sijui. Yaani nakwambia ni maisha ingine mimi na yenye nakwambia ni maisha ingine yenye.
Mbona wamwagie mtu acid?
Si ni hivyo tu, yani pengine walikuhaja ulete dawa ukakataa. Utajua hujui punishment yenye wanaenda kukufikiria wewe. Heri tu utoe hiyo dawa uachane na wao. Either upeane lakini usibishane.
Acid.
Juu ukibishana, huyo naye alimwagiwa alisikia maji. Ta kwa nguo akainua. Akifikiria hata anaona mtu aliona acid. Na kaanguka na kashikwa na kavurutwa akarushwa kwa mtaro huko kidimbwi na ni hivyo story zikaisha. Sasa ndio tukosane naye anifukuze, nilimuuliza mbona nilisikia wakipanga usiku yake wanaenda kudunga huyo mzae.
Hiyo ni kufukuzwa ya kwanza ama ya pili? Kufukuzwa.
Yaani mimi nimefukuzwa karibu mara tatu na huyo Alex.
Eh, so hii ni ya pili, si ile ya kwanza.
Hii ni ya pili, si ya kwanza.
Eh.
Ya pili. Kamuuliza aje? Nilisikia mkisema ati tena unaenda tena kudunga sijui mzae mgani. Huyu naye sasa ni wa pikipiki. Ati sana pitanga na pikipiki pale chini, karibu aingie roho hivi, sijui nini. Sasa tutafanya aje? Akizusha, uko na sindano ngapi wewe? Niko na sindano 12.
Sindano za aina gani?
Za kushona nguo, hata si za kudunga mtu, ati za sindano.
Eh.
Hizi za kushona nguo hivi.
Eh.
Hizo ndo silaha yao na mawe.
Unaweka unapiga na
Unagongwa hapa nda. Nda, kama msumari nda. Nda, huku nda. Nilikuwa na unyama. But mimi nilikuwa namwambia please, kama unajua unafanya hivyo, acha tu. Juu angalia saa hii. Utaangalia mtoto wako ama utaangalia pesa? Boya, huyo boya wenyewe hakunisikiza. Mimi nilijaribu kumtunini. Hata yeye anajua, hata akikufa, alikufa, nilimwambia. Mimi naye nilikujaribu kukuzuia, ulikataa kunisikia. Sasa hiyo siku kulikuwa na msako kubwa. Hizi grupu zote wameungana na Gaza wanabishana na makarau. Hata ilikuwa kwa news. Waithera akakuja mbio, hebu tokeni nje msikize. Tukasikia. Tu tu marisasi. Alex nikaona amekimbia ameenda hivi. Shwi. Waithera mimi na katoto kangu kwa mgongo. Ha. Nikakasongesha hapa mbele. Waithera akanishika mkono, sisi ni tuchomoke. Nituvuke hiyo roe. Shh. Waithera alinichukua. Nikamwambia Waithera, akanifikisha mahali mwingine akanificha, akaniambia hebu niende hivi nione. Kurudi ananiambia Alex ako chini. Aje. Ati Alex ako chini. Aje. Ai. Sasa Alex ako chini aje. Hataki kuniambia. Ako chini, nikafikiria pengine ako huko chini kwa mamake. Mimi nilijua hivyo, pengine ako huko chini kwa mamake. Akaniambia si kwa mamake, hata mamake. Ananiambia hata mamake alimsafirisha akaenda ushago. Mamake siku hizi hakuangi huko. Ai. Chini aje ati amededi, ameshutiwa. Kwa hizo grupu zenye zimeshutiwa huko juu, Alex ni mmoja wao. Kuisha. Mimi baba mtoto hayuko, mimi nimebaki na mtoto. Na sasa tuko kwa kukimbia. Aka toto ni ka 2020. Watu wa corona.
hiyo mkwa kwa mkwa
Aka toto kangu kalikuwa ka 2020. Baba mtoto ndio huyo ameenda. Sasa hiyo Kayole nikaambia Waithera, mimi sasa nitafanya aje? Mtoto wangu ndo huyo. Sasa mimi baba yeye mwenyewe amekufa. Waithera akaniambia aje, wewe usikufe roho. Zika huyo mwanaume. Nyewe nilimzika, nikamwambia huko kwao Murang'a.
wapi? Mm.
Si mwili zilienda zikachukuliwa. Waithera akaniambia acha tuone, mimi nitaenda nitakutumania, tumejificha mahali, nitakutumania tuone ground vile kuko, wakina Alex wamechukuliwa mwili ziko wapi. Akatumana. Akaniambia tukishazika hivi, tukipeleka hiyo matanga hivi tuzike. Sisi tutoroke, tulitoroka. Waithera alinichukua, nimezika baba mtoto. Alinichukua akaniambia twende. Twende Mwea kwetu tujifiche. Tulijificha kwao miezi, Kayole kaa kumewaka. Miezi 3.
Mwea.
Mwea kwao kwa mamake, ushago na mtoi.
Ukiwa na mtoi.
Mwea tulijificha huko, sasa hiyo Kayole kumewaka, msako ijaisha. Bado tuwezi kanyaga. Nilikuwa wananijua mimi na kuanga wa Alex. Waithera na kuanga hiyo group. Hatuwezi kanyaga.
Eh, lazima mkiwe careful.
Yeah. Yeah. Si tulikaa kwao miezi 3, mama hata alificha mamake. Mamake anajuanga Waithera anasoma na kazini yake. Kwa hiyo Waithera kwa na nani? Na mamake, kazini yake, lakini saa ingine mamake alikuwa anamwacha, anarudi wapi Mwea. Hiyo wakati mamake alirudi Mwea, akabaki na kazini yake kwa nyumba. Mamake akamwambia, "Hey, Waithera, mbona umekuja?" Ah, tumefunga likizo. Tumefunga likizo sasa tumekuja tu kutembea hii miezi alafu tutarudi. Tulikaa kaa kwa kina Waithera, kusema ukweli Waithera alinisaidia.
Tukajificha, mambo ikarudi poa, tukarudi Kayole. Fika Kayole, Waithera alinigeuka. Soweto. Si mimi nimekusaidia, nimekuficha, nimekufanyia kila kitu. Hadi wewe jipange na mtoto wako. Mimi na mtoto wangu nijue. Sasa tena niko mtaa, mimi akili ilipiga. Mimi niko na mtoto, siwezi kosa kazi. Mimi na mtoto wangu kwa mgongo wapi? Komarock. Kwa zile estate. Nikaenda kusaka. Napiga kila gate, naingizwa. Kazi iko, hakuna. Kazi iko, nikaangukia. 3,000 imagine.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Unaishi unaenda unafanya unarudi.
Kashindwa per day nalipa. 3,000.
Kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba kufua, kupanguza na kufanya nini? Kazi tu kidogo kidogo. Juu aliona niko na mtoto.
So ulikuwa unakuja na mtoto.
Namweka hapo chini. Mimi nafanya kazi yangu, akilia namnyonyesha kidogo. Hivyo tu. Hiyo kazi ikakuwa nikaachana nayo tena, nikaona huyu mtoto unamtesa tu bure. Sasa je tena nimeenda natoka huko kwa kufua, naishi na mama mwingine huko tena huko Soweto. Huyo mama siku nalipwa mshahara anataka dhao, nabaki na dhao mbili. Unaona, nikaona tu heri nimpee.
Ya nini ya nyumba? Mwenye unaishi na yeye?
Sasa nitafanya aje? Na hiyo 200 tena, unaona? Na nafaa tena ni nini hapo vitu za hiyo ni nini? Hiyo dhao mbili ninunue diaper, nione kadaza nikaa katakaka kidogo, nimechoka kufua mafi. Mimi nikaenda nikaachana tu nayo. Kutoka hapo mimi nikachukua mtoto nikapeleka wapi? Nyumbani kwa mama.
Sasa hii wakati mnaongea na mama.
Hata sijakwambia kando nifiki kama bado sijampelekea mama. Nikiwa hapo kwa Alex, kabla Alex hajadate tukiwa naye, alinipea pesa akaniambia, nikamwambia vile nimezika dad, mimi nirudi kukuona mama, kutafuta mamangu. Mimi narudi kutafuta mamangu. Juma babangu aliniambia mamako wako lakini huwa naonananga naye lakini ako Busia, namba yake ni hii. Sasa nilikramu hapa. Nilikuwa tu hapa mpaka saa hii. Mimi nikapiga, Alex akanipea simu, nikampigia. Akaniambia, "Hey, Sharon hivi hivi. Wewe ni nani Sharon? Sharon mgani hivi hivi?" Ona tu. Tukaambiwa vile tutakutana. Akaniambia panda gari fulani, tutakuwa mahali fulani. Mimi nikawekwa kwa gari na Alex na mtoto. Mamangu nikafika kwa mama. Mama anijui, mimi simjui. Ile mmekutana ya kwanza, huyu ndo mamangu. Tukahagiana hivyo hivyo. Akaona mtoto. Sasa unajua mama, watu wanashindwa huyu ni mama, huyu ni sister yake ama ni mtoto wake.
Mama.
Juu mamangu ni mtu wa 1987.
Bado alikuwa miang.
Unaona?
Alikuza mamako ni wa 87.
Mamangu mzazi.
Na wewe?
Mimi ni wa 23.
So alizaa akiwa na kama 17 years.
Mamangu ni wa 1987.
16.
Sasa tunashinda huyu ni msichana wake, huyu ni sister yake na kuna mtoto. Unajua sasa ikabidi nijue pale mama anaishi, si ndio? Mama akanipeleka hadi kwa nyumba. Fika kwa nyumba, mazingira nilipata ya mama, ndio nyumba iko sawa, kila kitu iko, gas nini nini, lakini mwanaume ako naye ni kisirani.
Your stepdad.
Ni kisirani. Ule akikunywa ile pombe ya Uganda huko, akirudi hivi si yeye, ni kuvuruga mama. Akakuja akanipata kwa nyumba. Huyu naye ni nani? Habari mzuri. Unajua ilibidi mama aruke, mimi si mtoto wake. Ndio niweze aweze kusave venye ndakaa hapo ndani. Aliruka.
Sasa unajua akiruka huo jamaa anaweza dhani wewe ni unakuwa bibi wa pili.
Sasa akisema mimi ni mtoto wake, mimi ni mtoto wa mama.
Hakuwa amemwambia labda. Hakuwa ameshaimwambia.
Hakuwa amemwambia, na akimwambia mimi na mamangu tutafurushwa nje.
Yes.
Na katoto kangu, tokeni hapo, umeniletea hapa familia yako ni familia.
Naelewa.
Na anatambua mama peke yake. Ndio unasema, yaani mimi nashinda watu wengine. Wanasemanga aje ukipenda boga unapendana na ua lake. Unaweza huwezi penda nini peke yake. Huyo hakuwa hivyo. Sasa huyo mamangu akaruka tu hiyo story akasema huyu ni mtoto wa brother yangu, hata si mtoto wangu. Mama akaniambia shika tu roho niseme hii venye najua nakosea. Mamangu akaulizwa na huyu rafiki yako ataenda lini? Nasikia vile huyo baba alijibu, aliamka asubuhi akamwambia anaenda lini?
Wewe.
Huyu rafiki yako sasa anauliza mama, huyu rafiki yako ataenda lini? Unajua mama alimjibu aje? Ah, acha nitakwambia. Kurudi jioni nitakwambia. Mama hakutaka kumwambia. Juu mama anataka kukaa na mimi, ndio nimepatana naye. Anataka kukaa na mimi. Ingawa ndio anaficha mimi si mtoto wa hata hiyo plot walijua mimi si mtoto wa mama. Kwa Ukweli. Mama anasema huyu mtoto wa brother yangu, huyu mtoto wa brother yangu hivyo hivyo. Amekuja kunitembelea ataenda. Unajua sasa huyo baba alirudi jioni amekunywa hiyo pombe yake huko, unajua Busia na Uganda ni karibu. Amekunywa pombe zake huko Uganda. Akasema silali hapo. Mimi mama nikamwambia mama, ongea na huyu jirani mwenye ako hapa niishi hapo basi. Kama bado unataka niende. Juu Alex ako ready hata nirudi. Ako ready. Mimi niko ready. Nirudi wapi kwake? Ako na do, pesa iko na ni ya urithi. Hey. Mimi nikarudi, ikabidi niishi kwa huyo msichana, kwa huyo mama. Nikakaa kaa, huyo baba anaamka asubuhi, ananiona tu kwa mlango huyo jirani. Ananiona tu. Sasa siku ingine sijui alifanyaje mama. Akampiga mbele yangu. Nikasikia vibaya. Juu mama amechukua chakula, sijui mama alichukua 50 akanipea ni buy diaper, akasikia vibaya, alisikia vibaya. Ngona amepiga mamangu mbele yangu. Nikasema huyu mwanaume anafanyaje mamangu? Nikapigia nani Alex nikamwambia hebu tuma fare nitoke hapa. Kama hivi ndivyo nitakuja nikosanishe mamangu na yeye. Acha tu niondoke.
Mm. Mm.
Acha tu niondoke hapa hata nisionekane
Labda mambo mengi alikuwa anatokea juu yako.
Unaona mamangu anapigwa juu yangu. Sasa tu nitoke. Mimi nirudi Nairobi, no, nirudi. Nirudi. Karudi na mtoto. Kurudi na mtoto. Sasa ndo nikarudi na kwa Waithera. Ndo Waithera sasa akanini?
Eh, kachukua kupeleka kwa Alex.
Akaniacha sasa ndo tukakujanga ndo baba mtoto nikamzika, nikaanzanga kuhustle huko kwa Maro kufua na mtoto.
Kama yeah. Mm.
Nikachoka. Nikasema sasa nirudishie mama mtoto. Ndo nirudi sasa ni hustle peke yake, juu sitawezana na mtoto.
Sasa unamrudishia kama nani na ako na bwanake?
Sasa nilipigia mama simu.
Mm.
Mama akaniambia kuja, we kuja. Pali niko siko pali niliku. Mimi nikajua wao mamangu saa hii sasa ameondokea shi.
Eh.
Kumbe mama ananificha. Anaficha white. Mama ndio yule mwanaume hayuko na yeye, lakini ako kwingine ameolewa na mama mwingine kwa boma sasa, kwa maboma za ushago, hayuko town.
Mm. Amepata bwana mwingine.
Lakini ushago huko shambani huko port huko.
Eh. Eh. Port Victoria.
Port Victoria. Mimi hata nikitoka hapa nashukianga port. Mpaka kwa boma ni 200. Pikipiki.
Mm.
Sasa mama ako huko. Kuja. Kumbe mama niambii mambo iko sawa. Ndio hapo kwa sawa naweza mpelekea mtoto akae na yeye kwa boma. Lakini kuna mambo ingine iko sawa. Mimi nikaenda. Nikafurahi, nikapeleka. Si sasa sina baba mtoto, si alikufa. Mimi nimeambia mama baba mtoto hivi hivi hivi. Mama anajua. Mimi nikaacha mtoto, mimi nikarudi Nairobi. Mimi sijui pali naenda. Narudi tu kutafuta kazi. Mama akaniambia sasa umeniachia mtoto atakula nini? Mimi nitakula nini? Ni ujue. Ni ujue. Nikarudi. Kurudi nilipata gari ya asubuhi. Nikafika, nilipanda gari ya usiku, nikafika huko asubuhi. Nikiwa nikaenda nikasema nizunguke Gikomba nione kama nitapata kibarua ya kunini.
Yes.
Ya hoteli. Sasa kile imepiga mto na mama. Juu baba mtoto hata nilizika na nini, nani atasaidia huyo mtoto? Si ni mimi tu.
Na utafuta pesa ya kuwatumia nyumbani.
Mimi nikitembea hivyo nilipatana na demu mwingine mrefu sana. Mrefu. Akaniambia kuja, kazi iko. Unaishi wapi? Naishi Pipeline. Kuja tu. Nikaenda naye kwake. Unajua aliniambia kuna kazi. Nilifurahi aje. Kazi, tuende. Ya pesa ngapi? 10K 20. Wow.
Kwa mwezi.
Hata ni hakuniambia ni kwa mwezi ama kwa nini. Nikapigia mama simu. Hello mom, nimepata hata kazi, usikuwe na stress.
Mm.
Pesa iko wapi? Ngoja tu kidogo. Huyo demo akanipeleka. Unajua alinichukua akanipeleka wapi? Kilimani. Kuna hotel. Huwezi jua ni hoteli. Hiyo hoteli unaingia huko. Unaona? Unaingia huko, unavalishwa, unatolewa hizi nguo zote, unavalishwa kamba. Unajua mimi ndio nilikuwa hiyo group ya Gaza sijui ni nini hizo, lakini sikuzoea kuvaa vibaya. Ati nguo inafika hapa, sijui.
Eh.
Sasa hiyo nimewekewa tu kakamba hapa, imeficha tu hapa.
Nakuacha. Imepicha tu boobs.
Sijazoea, naona niko uchi nasikia baridi. Sasa nimevumilia. Sasa nimevumilia yangu yote. Nikaulizaje hiyo dem?
Eh.
Hii ndo kazi unanipea? Hii ndo kazi umeniambia? Wewe tulia.
Eh.
Kakinyasa nimevalishwa kabaika hapa.
Eh.
Sasa hiyo naona niko, we siko comfortable.
Eh.
Sasa tuko nikapata wasichana wengine mpo wengi, wasichana kama 10. Sasa mteja, hiyo ni hoteli. Haijaandikwa hoteli, kinyumba tu kimansion kizuri.
Mm. Mm.
Iko huko Kilimani.
Mm.
Tunaingia, una nini?
Sasa hapo mtu mwenye ako mtajiri mwenye anajisikia na mwanamke anaenda hapo.
Mm.
Sijui hiyo hoteli sijui iko inaitwa. Iko na jina nimesahau. Hey, unataka nini eh? Unataka dem, unaitwa. Unaanza kujigeusha hapo eh. Mko uchi nyi wote, manguo mmevalishwa tu ni vikamba. Eh.
Eh,
Huyo mwanaume mwenye huyo tajiri akijisikia na huyu anachukuliwa na huyo mwenye hao wasichana mwenye ametuleta amepewa 10K.
anaenda.
Yeye analipwa kwanza 10 cash.
Eh, ule mwenye amewaleta.
Ndo uchukue dem. Eh, ndo uchukue dem. Wewe, mimi kuna siku sasa ilikuwa siku nilikaa hapo by then.
Wewe unaenda unapewa ngapi? Akishapea mwenye aliwaleta 10. Ni ile tena.
Hmm?
Ulikuwa unapewa pesa ngapi mwenye amekuchukua?
Sasa usikie hapo wako na deal.
Mm.
Mwenye klabu, mwenye hiyo klabu, mwenye hiyo hotel.
Mm.
Ndiye analipwa 10K. Huyo msichana alinipeleka, hata yeye ni kazi yako, hata yeye anangojea kununuli.
Mm. Mm.
Hata yeye alikuwa anavaa tu kama mimi, tuko kwa laini moja.
Eh.
Hata yeye alipeleka, ndio yeye pia amenipeleka. Sasa mwenye club, mteja akiingia ndo anampeanga 10K cash hapo. Alafu wewe kama wewe msichana, huyo mwenye umeenda naye ndo atajua pesa atakupe. Akiamua kupea 100, you don't care. Akiamua kupea 10 20K, you don't care. Sasa yeye akapewa. Mimi kuna siku sasa ilifika siku yangu ya nilikaa hapo kama wiki 2. Siku yangu ikafika. Hiyo siku nilivalishwa nguo.
Oh, huku umepata pata kamse?
Sikuwa nimepata na sikuwa nataka hata nipate. Nikikumbuka mtoto nyumbani.
Eh.
Nikikumbuka mamangu na pali yako sasa hivi venye vurugwa na vurugwa huko. Ati atoke kwa hiyo boma na ataenda wapi na mtoto wangu? Na mamangu hana kwao hata.
Lakini si unataka pesa utume.
Na hata tena nataka pe. Unaona nimekonsufiwa hizo siku hizo mara mbili.
Eh. Eh.
Nikikumbuka nini na nikikumbuka tena hii kazi inaweza kuwa ugonjwa, unapata hata ukimwi, hata huwezi jua huyo mtu atakuachia nini, ndio atakuachia do.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa ile hakuna.
Yeah.
Kasema hata nikijiua na mtoto wangu nani atatendea? Mamangu ndo huyo, miaka zinaenda. Na nilivumilia tu. Mimi naye nilishika roho. Nikasema Mungu, kama leo unakuanga na wajane, kuwa na mjane mmoja mimi Sharon. Si ni wewe amenichukua. Uzuri kalikuwa kamzae. Nilikuwa nakapimia sijui nikagonge ngumi huko kwa room nitoroke.
Mm, ah,
Nikikumbuka geti inafunguliwa ma CCTV.
eh.
Hakuna keneza jizuia hapo.
So alikuchukua kaenda naye kwake ama kwa room?
Kwa room ziko huko.
Oh, kuna marooms.
Uendi na naye mahali.
Eh.
Nimalizanie huko.
Mm.
Ukitoka huko wewe ni kuchange nguo, unavaa nguo za adabu, ukienda kwa umeguzishwa.
Mm. What's adabu?
Nayo nayo, eh.
Okay. So umekutana naye?
Sasa tukakutana na wewe mzae, tukaingia. Mimi naye nilisema nitajibanja. Nitabanja huyo mzae tu kwa. Nikamwambia mzae, mimi niko hivi msichana, niko rika, niko miaka hivi. Hebu niambie mtoto wako amefanyiwa hivi mzae.
Mm.
Wewe sasa hivi unataka kunifanyia ni vizuri mzae kweli? Ni mtoto wako.
Mm.
Wewe niambie hiyo umri yako na yangu. Mimi niko like nani kwako? Si mimi nikaa kitukuu, hata si mjukuu, kitukuu.
Mm. Mm. Mm.
Bado yule mzae alinisikia.
Mm.
Alinisikiza.
Alikusikiza?
Eh.
Mkenya tu.
Eh, alinisikiza. Alikuwa Kikuyu.
Mm.
Alinisikiza. Akaniambia kweli, uko na mtoto eh, na niko na mama eh. Baba mtoto mimi nikamwambia.
Alikufa.
Mimi nitakufanya. Mmoja alinipea 20K. Nikasikia kaa kichwa.
Eish.
Nikasikia kaa kichwa ina nywele. Hata na hujaishika 20K.
Alikupea 20,000.
Eh, nikikumbuka mwisho nilishika 20K cash.
Eh. Cash ama kwa M-Pesa?
Mimi nilimwambia sina simu cash. Sasa hata ule wa nini anapowangwa cash tukiona. Sasa 20K nilishika mwisho lini? Ile siku baba mtoto hata kaa hajakufa akiwa mwizi ndo nilikuwa nashika hizo do. Na nimekaa 20K mbio nikapigia mamu simu. Mam, nikuwekee ngapi? Nilitumia mamangu 7,000. Unajua hizo pesa hata ukipewa zinakuanga za mashetani. Zikuangi mzuri. Hiyo pesa ikuangi mzuri kweli. Hakuna akulala na mimi.
So huyu mzee hakulala na wewe.
Hata aliambia huyo mwenye hiyo club tushamaliza na huyo dem nini nini.
Ya ukweli. Mm, aha.
Eh, alinitetea.
Mm.
Nilimshukuru sana. Ati tukatoka naye kwa room. Hiyo akaniingiza kwa gari akanipea lift. Mpaka sijui hata sijui. Yaani huko unajua huko ni ma estate kunaenda hivi hata hujui.
Mm. Mm. Mm.
Huko tu ndani ya gari hujui. Sasa nikaenda akaniambia hapa tuko wapi? Tuko Tao. Wewe shuka fanya nini? Enda. Nikamwambia mzee bye, asante Mungu afanye nini? Mimi sikuwahi rudi wapi?
Bye.
Si nikapewa hizo pesa nikatumia mama 7,000. Hizo zingine hata nikasema nataka kwenda sasa nikodeshe nyumba.
Utafute kadogo hivi.
Eh, kanyumba. Nitafute kazi. Nifanye nini?
Unajua tu hiyo pesa unaweza fanya kitu ya maana. Pesa yenye hujafanyia jasho si mzuri. Si mzuri, huwezi jengea hata kitu ya maana, huwezi. Najua hizo pesa nilikuwa naona kiatu ni 15, si bargain, leta kwani. Nini nguo wewe nayo nayo, leta kwani. Pesa zikaisha tu kabaki tena hivi. Najua sikuchukua hata nyumba.
Bila ulichukua nyumba?
Sikuchukua nyumba. Hiyo hiyo siku nimetumia mama pesa na hiyo hiyo siku sina pesa.
Eh.
Na jioni yake hakuna pesa. Hizo pesa ni kama za mashetani.
Ulienda ukalewa?
Hata sikulewa, pombe nilikunywa wapi? Mimi kitu unaweza niambia, unaweza sema nilikuwa navuta ni bangi na nikiwa huko kwa huyo boy.
Oh, pombe haukuwahi.
Pombe hapana. Mimi pombe zi. Hata sitaki kusikia harufu. Sasa huyu mwanaume akaniambia aje, sasa hizi pesa nimeharibu, nitafanya aje? Nitaenda wapi tena? Nilienda Kayole. Mimi nikaenda tuko Kayole. Nikaambia aje, nikaenda kwa Birio, nilikuwa namjua, mimi nataka kazi ya nyumba. Mimi sina pale kwa kuenda saa hii usiku. Nilifikanga huko usiku, si nilikuwa Kilimani asubuhi saa 5 huko. Kurudi nimeshapewa pesa hiyo kitu saa 9. Nimerudi Kayole, nimeenda kwa Birio, nimemwambia mimi nataka kazi, nataka kazi ya nyumba tena. Birio akaniambia, unataka kazi? Eh.
Biro ni nani?
Birio sasa, Birio hao kupelekanga wasichana makazi za nyumba hao.
Oh, Birio. Oh, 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 Birio. Okay.
Nikaenda mpaka hapo, nikamwambia mimi nataka kazi. Akaniambia kazi iko hata saa hii. Fanya hivi tuende nikupeleke ingine Githurai.
Githurai.
Mimi nikaenda. Kaanza. Ati huko hakuna off. Hakuna kula kitu fresh. Kama ugali ilibaki jana wewe ndo unakunywa na chai. Na mimi chai kutoka utotoni mwangu sipendangi chai.
Wewe ni Mluhya aina gani?
Mimi sipendi chai. Mimi sipendi chai. Ai, chai hapana.
Okay. Uh-huh.
Sasa mimi nashindwa hii ugali nitaikula tupu ama nitafanyaje? Nilivumilia, nilifanya hapo kwake hiyo mwezi. Elfu ngapi? 5,000. Watoto wangapi? Wawili. Unaona hiyo pesa ni kidogo tena. Kazi ni mingi. Mimi nikatoka, nikaenda tena kwa Birio. Huyo Birio tu bado. Kuna ingine Utawala, tena Utawala. Hakuna off tena. Watoto ni watatu, 5,000. Nikafanya hiyo mwezi tu nikavumilia. Watoto wanasumbua. Unapea huyu, unaosha hapa. Unasikia umechapa, unakumbuka CCTV na kuface. Huwezi piga mtoto wa boss. Unatamani hata weke news. Yeye anataka tu Cocomelon. Na niliochia Cocomelon mpaka ikaniingia.
Lakini hakuna haja ya kupiga mtoto.
Sasa hakuna, sasa nilikuwa nasikia hasira.
But hiyo sasa zile ni ya mwenye amepea kazi. Hakuna ya kupiga mtoto.
Hakuna kupiga mtoto. Sasa mimi sifikiri hivyo. Hasira juu nampea chakula ananifanyia anatema. Na mamake anaona kwa CCTV ananiambia hiyo chakula umempea hii, unajua anaongea na CCTV through CCTV.
Mm.
CCTV inakuanga hadi simu siku hizi.
Mm. Yeah.
Anaongelea hapo. Mpe tu ishe, ng'ang'ana sawa. Mimi nang'ang'ana. Mimi nikamwambia wewe mister, nikamwambia Birio sitaki tena hiyo job. Hiyo job sitaki. Akaniambia kuna ya kuuza chang'aa. Wapi? Komarock. Kayole 1. Mimi nikaenda, unalipisha ngapi? 200 per day. Kutoka asubuhi hadi jioni. Saa 3.
Asubuhi hadi jioni. Eh.
200 nikasema mimi sitakosa, mimi nitaenda hiyo kazi. Kwenda tukapatana wewe mwenye hiyo chang'aa. Nikaanza kuuza chang'aa. Chang'aa anakupea hii 1 liter, hii chupa ya lita 1. Hii chupa hivi.
Mm.
Utoe 700. Utoe 700.
Lita moja.
Hii lita moja, hii chupa ya maji hii inakuanga hivi.
Mm. Yes.
Sijui inakuanga 1 point what.
1.5 liters.
Hiyo. Utoe nayo 700. Mimi niko nang'ang'ana, natoa mpaka 800, 900.
Unaongeza maji.
Sasa sijazi ya, nikipata customer danda danda aoni ama kwa hapo nje niletee hapa.
Wait.
Sijazi, shwi nampelekea. Siko kwa tumbler anajua. Sio ingine itabaki. Ama akiniambia niweke 50 mbili, naweka 50 moja na nusu. Hivyo hivyo tule tunabaki ndauzi. Unalipwa 200.
Mm.
200 ndio nafaa utumie mokoro ndani pesa ya nani?
Ya mtoto.
Unaona? Sasa mimi nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Hiyo kazi nikaachana nayo. Kwanza kitambo nipate hii kazi ya chang'aa. Si nikwambia nilikuwa, sijui kama nimekuambia nilipata ya nyumba. Si Nikwambia nipata ya nyumba.
Mm.
Nilipata ya nyumba kwanza.
Mbili.
Wachana hizo mbili.
Mm.
Kuna ya nyumba nilipata ya mwanaume. Alinipata hapo Adhos.
Wapi?
Adhos. Nikikojoa.
Adhos ni wapi?
Tao. Unaona hapo?
Tao kuna paa inaitwa Adhos.
Eh, hiyo kuta ya Adhos hii kama unaenda Gikomba hivyo.
Eh.
Unaona pale Ford zinasimama ndo ziende zijaze pale.
Mm. Eh.
Sikuna Ford zimejaa hivi, sikuna ukuta ingine hivi.
Yeah.
Inaitwa Adhos, hapo inaitwa Adhos.
Mm.
Eh. Nilipata hapo nimekojoa. Hiyo siku ni yenyewe ilikuwa usiku saa 1.
Saa ngapi? Mm.
Hiyo siku ni yenye nilitoka Kilimani kama nimekula pesa zote. Ndo nikakutananga na yeye huyo mwanaume nakumbuka. Akaniambia unatafuta kazi, kuja nikupeleke. Ya nyumba eh. Mimi nikaenda kwake hiyo usiku. Nikamwambia kama unaenda kunimaliza, we nimalize tu leo. Mimi kenye nimeona nimechoka. Twende. Mimi nikaenda naye. Kumbe anaishi Tushauriane. Hapo tu Kayole Tushauriane. Ah, Patanisho, Patanisho. Kaenda. Akanipea kazi. Akaniambia hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Yenyewe nikafanya kazi lakini unapigwa kofi.
Anakupiga.
Si ndio? Sasa wewe umepiga, pengine nimepiga pasi kombo. Kuja hapa.
Anakupiga.
Pa! Utafanya aje? Utafanya aje?
Na anaishi peke yake.
Eh, anaishi peke yake, masista zake huwa wanakuja huko. Wanachafua vyombo venye wanataka, wanakusengenya hapo. Unaona?
Mm.
Mimi nikavumilia. Anakuwa ananipiga, akikuitisha nini, upike chakula pengine aseme haina chumvi. Yaani mambo tu. Sasa kuna siku alikuja.
Mm.
Akaniambia unakaa kwa hii room. Akaniambia enda uniletee kitu kwa kitanda. Si mimi nikaenda. Kwenda kuniletea kwa kitanda, akanifuata kwa nyuma kwa bedi yake na akafunga mlango na akaniambia utoki hapa. Hautoki hapa. Hapa hautoki mpaka saa hii hutoki. Unajua mwanaume alinifungia hapo wiki. Anataka mimi nikuwe bibi, mke. Mimi nimekataa. Mwambie hata hapo unifungie hata mwezi. Mimi mwanaume, mimi sitaki kuolewa. Sitaki. Akaniambia utakuwa bibi by force. Enyewe alinishika kwa nguvu. Sikuwa na otherwise siwezi bishana nguvu ya mwanaume. Mimi ni kadogo. Anishika kwa nguvu. Na hapo nikapata mimba ya pili. Eh, pata mimba ya pili.
Mimba ulipata tu hiyo siku ya kwanza ama sasa ilikuja tu?
Ah ah. Eh, hiyo demo tunaishi hapo.
Ah.
Eh, amenipiga, amenifanyia vitu zake. Hiyo tu mwenyewe ndo alirudi akasema ati nikuwe bibi yake na mimi sitaki. Hakuniambia direct. Aliniambia after amenifungia kwa room yake.
Mm. Mm.
Sasa hiyo room nilikaa hapo wiki 2 naenda ya tatu. Yeye ndo chakula hapo, yeye ndo nini? Yeye ndo ananiletea hapo chakula nini?
Amekufungia huwezi toka, akitoka kwenda kazi anakuacha hapo.
Ananiacha hapo. Unaona? Sasa mimi nilivumilia. Akaniambia leo unakuwa bibi yangu leo leo. Kwa hiyo alinishika na nguvu kweli. Tukakaa hapo. Sasa akuwa anafanya hivyo daily. Nikapata mimba. Pata mimba tena maishi ndo hiyo.
Ngori.
Wacha nipigie mokoro. Mokoro nimwambie niko na ball.
Eh.
Mokoro sasa acha azushi. Ni matusi kwa simu.
Ah.
Hata usinipigie, wewe hata sikukuzaa wewe.
Mm.
Weka tu huko.
Hapo ulichoma.
Hapo naye nilicho.
Mm.
Na mimi sikuwa na otherwise.
Hapo uliban.
Raundi ya pili tena mtoto na venye ingine nimekatesa, nimekapitia.
Eh.
Tena. Nikamwambia mama ni maisha imenifikisha hivyo. Maisha gani hiyo? Mama alikataa kunisikiza.
Au ulichoma.
Mimi nilichoma.
Mm.
Nikasema wa ni mimba. Sasa mwanaume akaanza madharau tena. Sasa najua niko na ball, hakuna pahali nitaenda. Siwezi enda home. Niache hapo 200, atarudi kama leo sinaona leo ni Sunday. Atarudi tena hiyo Sunday ingine. Mimi niko tuko na mimba yangu kwa nyumba. Eh,
Mhm.
atakuja kuachia 500, atarudi next week. Yako na wanawake huko. Wewe sasa wewe ni wa kazi gani sahi? Eh, amenifanyia hivi, amenifanyia. Mimi niko namwambia hata kuja kwa nyumba. Venye umefanya hujafanya vizuri. Hujanifanyia vizuri. Nilikuelezea shida yangu yenye niko nayo, nikakwambia unisaidie unipe kazi. Pesa ni nini? Hata pesa yeye mwenyewe anatuma dhuru kwa mama, hadi yeye anajua. Lakini unataka kunifanyia.
Alikuwa anatumia mum directly.
Mm.
Yote?
Yeah, si yote. Nusu ananipea, nusu inaenda huko.
Mm. Alikuwa anakulipa ngapi?
Alikuwa anajua. Mm? 6,000 lakini ananipea 5. Hiyo mwezi ingine ananipea 3. Hivyo hivyo ndo akanifanya tena bibi. Hivyo hivyo kushika mimba. Sasa mimi nikashindwa nitafanya aje. Maisha ikakuwa hivyo, nikavumilia. Akanichukua, akanipeleka Nakuru. Nikazalia Nakuru.
Mbona Nakuru?
Sasa anasema kazi ameitiwa Nakuru tena. Tutakaa Nairobi.
Oh.
Kazi iko wapi? Yona Nakuru huko Flamingo huko.
Mkahamia Nakuru.
Kakaa huko.
Hii nyumba Nairobi alitoka.
Akatoka yeye hiyo. Akatoka. Vitu hata aliacha hapo. Huyo sijui kichwa yake pia ilikuwa mbaya. Najua yeye self ameacha kitanda, TV ni kila kitu hapo na tukaenda hivyo. Na nikamuuliza hizo vitu za nyuma, hataki kujua, hataki. Acha zikae huko akitaka wauze. Nilisikia kale za rudi nyuma, nifungue mlango, nijipakie.
Uzibebe. Eh.
Wewe, lakini yeye niko na mimba, ndio huyo hapa. Sasa hiyo tukio hiyo Nakuru, kuna msichana alikuwa, kuna hoteli ilikuwa side yetu.
Mm. Mm.
Msichana mwingine hivi alikuwa Mjaluo hivi.
Mm.
Akapenda, aliona, alipenda huyo msichana, alijua alikuwa mnono. Mimi sina nyama, niko tu na tumbo. Nyama itoke wapi sasa sionekani.
Nyama ya nini?
Nyama ya mwili. Huyo naye ako na matako ndo hizi. Huyo mwanamke.
Eh, so alianza kupenda na.
Eh, matako akipita ziko hii.
Mm.
Mimi sina kitu, ni tumbo tu. Tumbo ni ya nini? Ha! Akapita naye, ananiacha hapo, anaenda anapika, anamsaidia asubuhi kupika, kufungua hiyo hoteli. Mimi nikipita nampata huko nakisiana, niko na mimba.
Mm.
Eh, nikiona ndafanya.
Ukiona?
Akakuja huyo mwanaume akakuja akabuy pikipiki. Wanabebana kwa barabara. Mama huyo msichana akaniita akaniambia, "Sharon kuja. Wewe ni mtoto wangu na siwezi taka msichana wangu akukosea vile anakukosea. Naona vitu zote zinatendeka." Nikamwambia madam, mimi nifanyaje? Siwezi enda kwetu. Kwetu mama wangu ndo huyo ndo huyo. Mtoto wangu mwingine ndo huyo. Ndo hii mimba hapa. Mwanaume unaona venye ananifanyia. Wacha mimi nijisaidie nizae. Mimi nikajivumilia tu nikazaa. Nikazaa hapo medical Nakuru. Mtoto kasichana. Kuzaa kuzaa kuzaa. Ah, kaona huyu mwanaume hatuendi naye mbali. Sasa akaamua niache kwa hiyo nyumba aende apotee kabisa. Nikabaki kwa hiyo nyumba peke yangu. Nikasema nimebaki peke yangu na mimi sikai hapa. Alikuwa ananitumia tu pesa. Nikasave kasave. Mimi nilifanya nini? Nilirudi Nairobi nayo nayo teketeke.
Watu hawakumwambia.
Eh, mimi sikumwambia.
Umerudi na mtoto.
Eh, wangu nikachata hiyo nyumba tena tukaacha hizo vitu hapo. Hiyo mwanaume sijui kwa gongolala hata sikuwa namuelewa.
Hakuwahi rudia.
Hakuwahi rudia hata zile za Kayole za patanisho hakuwahi rudia. Hataki kujua hiyo. Eh, sasa hiyo nini kwenda kwenda hivyo. Mimi nikarudi na mtoto wangu, sasa nikatafuta nini? Kazi ya hiyo nyumba sasa ndo nikapata. Wakaniambia huwezi enda kazi ya nyumba na mtoto. Itabidi upelekee mamako mtoto. Nikapeleka tena mtoto wa pili.
Ukampelekea madhe.
Madhe, nitafanyaje?
Eh.
Utaenda kazi ya nyumba na mtoto na ni ya kuishi. Bosi mgani atakubali ukae na mtoto wapo? Kwani ni kwako? Nikapelekea madhe, nikamwambia mokoro, wewe hata ukasirike upasuke, wewe itabidi wa accept venye kuko. Mimi wacha nirudi Nairobi. Sasa ndo niko na mio ya kutafuta pesa. Acha nikuonyeshe mokoro. Hai, mimi nikarudi. Kurudi ndo nikapatanga hiyo ya Utawala, nikaenda sasa ndo nikauza chang'aa. Sasa kuuza chang'aa, nikiwa kwa huyo mama wa chang'aa, by the way alikuwa ananipa 200 unafungua 6, unarudi kwa nyumba saa 4 ya 200.
Eh.
Lakini nirudi kufanya kazi mbili, nilistuka. Mimi ndo ako na watoto wawili matwins wakubwa, 6 years.
Mwenye amekupatia kazi ya chang'aa tena unamfanyia kwa nyumba.
Eh, eh, ni wewe nyumba ukiamka hiyo 5, ufagie, upange, vyombo uoshe, umesikia? Urudi jioni saa 6, uwatayarishie watoto wake chakula, upeleke, ukimbize, urudi ufungue, ufunge hata kazi, upeleke, urudi ufungue. Saa 10 unafaa waende, na wamejikunia.
Ni wadogo.
Wale miaka 6.
Miaka 6 anajikunia aje?
Wamejikunia, ni wale watoto danda. Mimi nakupiga mpaka hiyo mafi hata haiwezi toka.
Ah, ah, hufai kuweka kwa mtoi hiyo ni sasa ni mzazi hajamlea vizuri.
Ai!
Aha.
Huyo mtoto alikuwa mwalimu wao ako hapo kwa goti amekungojea. Wabebe mainzi. Chukua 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 ndio waoshe kwao. Chukua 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 chukua. Ananisukumia mimi wale watoto. Wale watoto unaona?
Mm.
Niliwachukua. Mwalimu hawezi tembea, unabidi unabeba mwingine hivi, mwingine hivi. Unaenda. Watu unapita hivi watu wanaangalia venye mafi zinapita. Ukiwatoa hivi washukishi zimekupaka huku.
Mtoto wa miaka 6.
Imagine, unajua huyu mama alikuwa danda jana anaacha mtoto anakaa hivyo. Huku mafi. Lakini nilivumilia tu.
Mm.
Hiyo mafi uwatoe, uanze kuosha hizo mafi hapo. Uanike uniform kesho utawavalisha, uamke asubuhi uamshe watoto, uwaoshe, wapeleke shule tena. Na hiyo mia ngapi? 200 na bado unafaa utumie mamu hapo.
Mia mbili. Mm.
Bado unafaa unini hapo kila kitu.
Mm.
Sasa mimi nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia. Ah, mimi nikatoka kwa hiyo kazi yake ya chang'aa. Baada ya siku 3 mimi kutoka hapo kuna boy aliniambia nipeleke kazi ya nini maua. Sijui.
Ni wapi huko. Sasa nikiwa kwa huyo boy, kasikia hiyo bezi ya huyo mama imechomeka. Wakasema ni mimi ndo nimechoma. Mbona nimetoka hapo tu baada ya siku 2 imechomeka. Ati mimi ndo nime
Ati umetoka kwenda kwa boy fulani?
Kuna boy alikuwa anakuja kukunywa hapo chang'aa.
Eh.
Alikuwa rafiki yangu sana.
Wewe unatafuta mimba ya tatu.
Ah ah, hata mimba ya tatu, hakuna cha mimba.
Ah, wewe
Ati, ningekuwa na ya tatu. Walai ningekuwa na ya tatu, ningekuwa nayo walai.
unatafuta mamimba sana. Ehe.
Ningekuwa na ya tatu.
Ehe.
Sasa kuka hivyo.
Eh. Mm.
Sasa unaona hiyo Kayole sasa.
Mm.
Akasema mimi nimechoma bezi ya huyo mama ya chang'aa, unaona?
Eh, eh, yeah, eh.
That mimi nilikuwa nafanya nini, nimetoka hapo after 2 days.
Ikachomeka.
Ya tatu hiyo chang'aa hiyo bezi kachome.
Ikachomeka.
Wakasema Sharon ndo amefanya nini, mimi nitafutwe, unaona?
Amechoma.
Nakwambia boy akaniambia je, hakuna pale unaenda. Huko nje wamesema wewe ndio umechoma bezi ya Akinyi, unatafutwa hata makarau wapo.
Mm.
Au wenye walikuwa wanakuja kuchukulia finance.
Anakutafuta.
Wote wameambiwa Sharon anatafuta ndo amechoma hiyo chang'aa. Sikutoka hapo. Unajua boy alinifanya aje? Huyo boy aliniambia wanaweza kutafuta hapa kwangu. Juu walikuwa naona mimi most of time niko na we, niko na wewe, wanaweza kukujia hapa.
Eh. Uko close. Eh.
Fanya hivi, mimi nitakuficha. Tutoke saa 9 usiku. Nikufurusha wapi? Dandora. Hivyo ndo niliingianga D.
Eh.
Huyo boy kafika asubuhi, kafika asubuhi, kafika asubuhi, akanichukua kwa pikipiki, akanikava vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kutoka wapi? Kayole mpaka wapi? D. Akanileta Dandora. Ilikuwa highway, hiyo barabara ya highway.
Mm. Mm.
Akanipeleka kwa nani? Kwa aunti yake. Nikakaa hapo. Si hapo ndo nilianza maisha yangu ya Dandora. Sasa nikakuwa nizoe kufua, kufanya nini, kutafutia nini. Watoto wako wapi?
Kwa mama.
Kwa mama. Sasa hivyo ndivyo mimi nikaajiriwa kibanda ya kukata mboga.
Mm.
Nikapata kata mboga, nikakata kata mboga kwa hiyo mama. Hata hiyo mama akaniachia hiyo kazi kama yake.
Hiyo ni mwaka gani?
Ila ilikuwa last year. Eh, last year, last year, last year.
Last year 2025. Eh. Mm.
Aya, ananiachia tu hiyo kibanda, mimi nakatakata mboga, napata ya kufua huku. Nimeshazoea maisha, nikapata kanyumba kangine hapo kama bati ukienda na Joy Villa.
Eh.
Eh, kama bati.
Kapesa ngapi hivi?
Kadhaa, kalikuwa kanalipwa dao.
Eh.
Nikakapata. Nikasema hii nini si inaweza nini inaweza nilipia. Sasa nikitoka kwa kaunti ya huyo boy nikapata hiyo kazi ya boma ile ya kuosha makaratasi.
Mm.
Unaosha hizo karatasi unaambiwa useparate blue kando, white kando.
Karatasi gani?
Zima Uhuru bag. Hiyo boma si tunaoshanga hizo pepa.
Uhuru Bank.
Mimi nimeziosha.
Eh.
Unaosha hizo pepa, unaenda kufanya hivi sindano imekudunga. Unaona? Huku niko zimenidunga huku.
Eh.
Hata ndio ingine hapa ijaipo. Unaona hii?
Mm. Mm.
Hii ilikuwanga unaenda kufanya hivi mguu hivi usugue hizo makaratasi.
Eh.
Kitu inakudu kutoa ni wembe.
Mm. Mm.
Sasa mkono ilikuja ikakuwa kali.
Mm.
Siwezi, ndo nikatafuta hiyo kazi ya mkono ipoe poe.
Kwa mama. Eh.
Sasa nikazoeanga hiyo ya kibanda, nikazoea hiyo ya kibanda.
Mm. Mm.
Nikaachana na hiyo ndo sasa nikaachana hata na hiyo ya boma, nikazoea kibanda.
Mm.
Huyo mama akanizoea, akanipea kazi kama yake, hata mimi naenda soko, ananipea stock naenda soko.
Huko ndo unafanya sahi?
Eh? Ah ah, sasa sifanyi hapo, wale na nyumbani.
Mm.
Wale na nyumbani Disemba, si Disemba watu wa separate waka separate. Akaenda nyumbani yeye.
Mm.
Kurudi, amerudi tu juzi juzi ndo kazi ndo inarudi.
Mm.
Sasa mimi nikasema nitangojea huyo mama kutoka atoke kwake.
Eh.
Sasa mimi nikatafuta pale nitajishikilia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Pale nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba yangu ya dawa. Tulifukuzwa kujiunga kungi. Sasa mimi niko vacant ingine. Unaona hapa pale niko kwa club saa hii nalipwa 200.
Unafanya kwa club?
Saa hii usafi.
Mm.
Tuko wasichana wawili huko.
Mm.
Na nalipwa 200. Na hiyo 200 unalipwa venye wanataka.
Na unaishi wapi?
Hapo hapo nitaenda wapi? Hata nguo zangu, hata nguo zangu ziko hapo chini kwa kona, naweza kuonyesha hata saa hii kupeleka.
Kwa club?
Ziko hapo.
Mm.
Naenda tu mimi bora nipate kwa kuoga, si kuoga ni hapo.
Mm.
Asubuhi ikifika, usiku ikifika, si mimi niko on tu. Niko on tu, watu wako club on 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 on.
Mm. Mm.
Unasikia hata hujalala.
Mm.
Kama mahali unalala. Sasa hiyo dongo unamwambia hata 200 hujakula. Hujatuma home, unaweza amka umeshinda hivyo na huwezi ambia mtu. Saa ingine hata nitafute huyu John, nimwambie John nisipate hata 50.
Mm. Ah.
Eh, unaona? Kula hata kitu. Leo bosi hata hajatupea kitu. Sasa pale nalipwa venye anajisikia. Na siwezi acha.
Eh.
Juu sasa nikiacha na ni hapo ndo naona hata najishikilia kuishi.
Wanaona pia uko desperate. Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa iko tu hivyo, unaona?
Mm. Mm.
Mpaka sasa mimi mpaka sasa hapo ndo ni. Lakini mimi naweza taka nifungue biashara yangu kama venye nafanyia huyo mama hivyo.
Eh.
Kama place ya mboga, grocery.
Hivyo tu, hata ya mtumba mi naweza uza, hata ya boutique yangu mi naweza chapa bizna.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Juu mi ni mtu nime unaona?
Mm. Eh, eh. So pia unaweza peana namba yako mwenye anaweza ona ameguzwa na history yako.
Eh, eh, mi naweza peana.
Eh. Mm, eh.
Namba yangu ni 07 58 32 75 44.
Mhm. Mhm. Oh, hata hujaishika.
07 07 58 32 75 75 44.
Eh. Mm. Uko na simu?
Eh, niko na simu.
Okay.
Mm.
Kabla tumalize, kuna kitu nitakwambia Sharon.
Mm.
Na mimi nakwambia ukweli, si ati naongea tu.
Mm.
You are such, you've gone through a lot.
Mm.
Umepitia shida.
Eh.
Na hii shida yako inakaa hatujatulia, karibu ukitulia kidogo parapale unatulia, shida ingine inatokea, especially ya kupata mtoto na wasichana ukiwa mdogo hauna namna, shida inatokea juu kulea huu mtoto, kujilea na kuna hauna source ya do.
Eh. Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Eh.
But one thing naweza kuambia, labda you're so beautiful.
Mm.
Wewe ni dem mrembo sana.
Eh.
Na najua vitu kama hizi upitie, mademu hupitia, given that you're still young, umesema uko 22 ama 21?
Eh, eh. Eh, three. Three.
23.
Eh.
So your story I hope inaenda kuinspire mtu na bado unapitia vitu hazijakuwa poa, but nakuombea tu vitu zitokee, but kitu fulani nitakwambia, jaribu kuwa more careful with every step una make.
Mm. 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 Eh. Eh, eh, eh.
Sahii usijaribu kupata ball saizi, mtu anakudanganya, hata kama chali atakupenda, but then your biggest undoing, vitu mbaya zimekufanyikia ni kupata watoto mapema.
Sijezi, siwezi, ai, siwezi. Ah. Eh. Mm, mm. Mapema, eh.
Hiyo ndo kitu imekurudisha nyuma zaidi.
Ai, hiyo haki.
So unaona leo kuwa msichana mjanja, mtu akikupenda usikimbie kwa mambo ya ngono haraka, ama kama ni hivyo tumia tu protection.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm.
Sahii wewe si ule msichana alipata ball wa kwanza ama wa pili, sahii umejanjaruka zaidi, si ndio?
Ai, ai, hapana. Ai, nimejanjaruka.
Try to avoid mambo ya mtoto zaidi.
Mm.
Mtu akikupenda akupende kwa ukweli, si ati anataka tu kupita na wewe kama ameenda.
Yeah. Eh, si ndio? Hata mi nawatusi sana.
Yes.
Eh?
But you are a very beautiful lady.
Mm.
Sijui kama unajua unakaa poa sana.
Eh.
Na I guess wanaume wengi wanaonanga hiyo urembo wako then they take advantage. But sasa kuwa mjanja zaidi na I hope vitu zitakuwa poa sana.
Mm. Mm.
Okay?
Eh. Mm.
Thank you sana kwa story kubwa na poa hivyo.
Sawa, asante. Eh, mimi mimi hata nikipata hiyo biashara yangu na nipate mtu hata nitafutie hata kanyumba kangu nianzilishe biashara.
Mm.
Juu mimi sina hata nyumba ya kukaa.
Hauna hata nyumba.
Sina, nakaa tu hapo.
Eh.
Hebu niambie niende saa hii. Unaona leo sijaingia.
Eh.
Wanauliza niko wapi?
Eh.
Hakuna kenye nitapewa. Sasa naenda kukauka tu pale.
Hawezi Eh.
Niambiwe chukua hizi vitu uende, naenda wapi saa hii?
Yeah.
Naenda tu kuomba Mungu venye kutakuwa ni sawa.
Kutakuwa. Okay.
Mm.
Asante sana.
Haya.